Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa qala aidan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala ta'ala fi aya ukhra ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Wa qala aidan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi hadithin akhar sumu tasihhu. Amma ba'd. After thanking Allah and sending peace and blessings to his beloved messenger, Prophet sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, we've reached in this series of fiqh classes. Alhamdulillah, tumeafikiwa kufika paka darasa hii inahusiana na saum. We're still talking about saum, inshallah. The last thing we talked about, we started in the previous class at the pillars of saum. And we talked about two pillars, and we started about the third pillar, kuavoid chochote kuingia ndani ya mwili wetu. Na tukazungumzia kinachoingia mdomoni, kinachoingia puani, na kinachoingia kwa masikio, na kinachoingia kupitia tupu mbili. Na tukasema anything that enters through the eye does not break the fast. Then tukaashiria, like we made a comment and said there are some things that we're going to talk about. One of them is the person who ate while being forgetful. Amekula, amesahau. What is the ruling? Our ulama say that the person who eats na alikuwa ansahau, amejisahau akala, maskini, what is the ruling? The ulama say that the sawm is valid. And they say hata kama atakula plate sawa sawa, atakula ashibe. Ramadhani ya he ate mpaka akashiba, akanywa na maji, the sawm is valid. Saumu haijavunjika. Tamam? Because the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam told us, he said, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa sagah. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, one who forgets and he was fasting and he ate or drank, then he should complete his sawm. He should complete his fast. Why? Because Allah Jalla Jalalu is the one who yani amemlisha. Allah is the one who gave him that food. Yeye ndo amemlisha. Na hii hadithi ni katika hadithi ambayo iko katika Sahihain. Tamam? Na the same applies to the one who has sexual intercourse with the wife while being forgetful, taban. While being forgetful, mwenye kusahau huyu hana madhambi and the sawm is okay. Na tutasema aendelee and the sawm is okay. Hata wanataja kisa mashuhuri, not mashuhuri, I don't know, is it famous or not? One of the Sahaba, I think either Sayyidina Anas or Sayyidina Abu Huraira, one of them had a friend amongst the Tabi'in. Then siku moja he invited him for breakfast. Chakula cha asubuhi akaminvite. Yule tabi'i akaja, he ate with him. He ate to his fill, akala mpaka akashiba. Then when he finished, akakumbuka, ya sahabat Rasulillah, I ate and I was fasting. Akamwambia yule sahaba, sahaba, I was fasting, I forgot. Sunna fast, kufunga saumu ya sunna. The sahabi told him, no, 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 don't worry. It is okay. Akataja hii hadithi.
Akamwambia haina neno, it is okay, your sawm is valid, just continue. Sawa, wakaachana, kila mtu akaenda na shughuli zake. Ha? In the narration, adhuhuri they met again. Walipokutana wote wawili wakasahau kuwa yule tabi alikuwa amefunga. They ate together again. Ghada, they ate together. Alipomaliza yule tabi akamwambia tena yule sahaba, ya sahib Rasulillah, mimi nimeghafilika tena, I forgot. The sahaba told him again, no worries, it's okay. The Prophet told us when you eat because of forgetfulness, it is okay. And the sawm is valid, the fast is valid. So this tabi'i went away, it's okay. Kabla ya magharibi, they met again. Wakaalikwa kwa mtu mwingine. Wakala. Wote wawili wamesahau kuwa huyu tabi'i amefanya nini? Amefunga. They forgot. The third time, just imagine, the third time. Akala vizuri akamaliza. Then sahaba akamkumbusha, yeye ndo akakumbuka sasa. Sahaba akamwambia, wewe vipi bwana? Si ulikuwa umefunga? Yule tabi akamwambia, I forgot, honestly nimesahau. Ha? Basi immediately the sahaba told him, wewe ni mtu hujazoea kufunga, mpaka utasahau vipi mara tatu kwa siku? Ingawa the sawm is valid, as we said, the fast is valid. Ha? Lakini akamwambia wewe ni mtu hujazoea kufunga, jizoeshe kufunga ndo hutosahau sahau. Jokingly. Almuhimu ni kuwa sawm is valid hata akisahau mara ngapi, lakini tuweni wa kweli. Mungu anajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu. Allah knows whatever we hide. Allah knows our intentions. Anything we do, Allah knows exactly what we know, what we want to do. So si ati mbele za watu tuseme nasahau, nimekula, nimekunywa, nimesahau. La, all this inahusiana na Allah Jalla Jalalu. Ikiwa hujasahau lazima ukalipe. Lazima ukalipe. Tamam? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lazima aqidhi, yani that's what we mean. Na ajue amepata madhambi. Katika mambo ambayo tunaelezwa, masaili ambayo yanakuja kutokana na haya, if you see someone eating during Ramadan and you know his fasting, what should you do? The ulama tell us, if you know that this person is ni mtu ati-ati, ni mtu hana istiqama, fasik, ana machezo machezo, such a person ni lazima umtanabahishe. You have to tell him, hey, sain Ramadan, wacha kula. Huh? Lazima umnotify, lazima umwarn, hey, umkumbushe yani. Lazima ufanye nini? Umkumbushe. If this person is not a very straight forward ama an upright person, wajua huyu ni mtu wa machezo machezo, basi lazima umkumbushe. Tamam? Lakini ukimwona mwingine, mtu ni mtu mwema, mtu ana istiqama, ni mtu yuafunga, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, the ulama say it's optional. Kitaka utamkumbusha, kitaka hutomkumbusha. Naam. Kisha the next thing that we are to talk about concerning this ni intention, ni injection, kudungwa sindano wakati wa Ramadhani. What is the ruling? This has been a very because ni kitu ambacho kimezidi katika zama zetu kidogo. Maulama wametofautiana katika zama zetu. Some of them wanasema, of course kama mtu ni mgonjwa atataka lazima adungwe sindano, no problem, adungwe, lakini wanasema it breaks the fast. Why? Yani, what does it mean? It means that anao ruhusa ya kujiinject kwenda hospitali adungwe sindano, but after Ramadan he has to repay. Some of them say sindano yoyote. So, ile sindano inaingia kwa vein, sindano inaingia kwa muscle, sindano sijui yenye inaweka dawa, ama sindano ya vitamin, sindano yenye inatoa damu. Almuhim, some of them they are absolute in their ahkam and in their fatwa. Some of them said any injection breaks the fast. Some of them said no. No injection breaks the fast. This is the extreme opposite. Kuna ambao wamesema sindano haiingii through the mouth or through the nose or through the ears or through the two private parts. So sindano haivunji saum. Some of them said that. Huh? And some of them wakakuwa like unaweza kusema in the middle. Wanasema if ile sindano inaingia kwa vein ama ile sindano ni ya vitamin, ama ni ya kuingiza dawa, basi sindano kama zile zinavunja saum. Na sindano ikiwa tu inaingia kwa muscle, ama ni sindano ni sindano tu ya kuingia kwa muscle, haina any nutritional benefits, sindano kama hii haivunji saum. So we've mentioned the three like unaweza sema the most popular opinions amongst the ulama.
The best option ni mtu avoid. Kama ataweza kudungwa sindano usiku, ni bora adungwe sindano usiku. Lakini ikiwa haiwezekani, ni mgonjwa, maybe one is diabetic, lazima sindano mchana maybe and all that, basi mtu atafanya kama vile tulivyosema, mtu ambaye ni diabetic basi ajue kuwa hataweza kulipa, basi atatoa nini, fidia or something like that, kulingana na hali yake. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamam. As for the person who will eat intentionally, mtu ambaye anakula intentionally, what is the ruling? Yoyote ambaye amekula intentionally ama hakuweka intention usiku kwa kusudi, anajua kesho ni Ramadhani lakini hakuweka intention usiku, this person ni lazima ajizuie, asikule. It is haram for him to eat. It is haram for him to eat. So he should not eat. Akae bila kula na baadaye atalipa. Lazima baadaye atakidhi. So maybe during the day, imefika asubuhi mtu aseme mimi si kuweka nia, na anajua kuwa kesho ni Ramadhani, si eti amesahau. Basi mtu kama huyu anapata madhambi na ni lazima ajizuie asile, na baadaye he must fast again. He must repay the fast. Naam. And another thing that we have to notify each other also is about the gargling. Mtu ambaye ana gargle, ana sukutua. Mtu akisukutua kisha yale maji ya penye penye yampite, hakuweza kuzuia, yakampita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Such a person, ikiwa tu alikuwa anasukutua kwa ajili ya kutawadha, alikuwa anasukutua kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutawadha, na akasukutua tu ile ya kawaida, yani akatia maji akatoa, akatia maji akatoa, akatia, basi bahati mbaya maji yakapita na akameza. Such a person hapati dhambi na saum iko valid. The saum remains valid. The fast is not broken. This is if the person was gargling the sunnah gargle. Kule kusukutua kunakosuniwa, yani ile kusukutua ambayo ni sunna ndio unaruhusiwa, ndio unaweza kufanya, na hakuna nini, saum itakuwa ni intact. Saum yako itakuwa iko intact, iko sawa. Lakini kuna watu wanafanya mubalagha. Mubalagha ni sunna kwa mtu ambaye hana saum. Nini maana ya mubalagha? Mubalagha ni kutia maji mpaka yafike karibu kwenye koo, ili uzungushe sawa sawa, usafishe kabisa mdomo wako. Ile kutia maji mpaka huku, ile mtu akiwa amefunga, ile si sunna. Ile si nini? Si sunna. Sasa mtu akitia maji mpaka huko, maji yafike mpaka hapo, anagago na gago, kisha mengine yampite bila yeye kutaka, yampite bila yeye kutaka, immediately the sawm becomes broken, the sawm is nullified. Because kama tulivyosema, it is not sunna to do mubalagha while being in a state of sawm. Tamam. Ama na pia afwan, mtu ikiwa kwa mfano anatawadha akasukutua 3 times kisha akaongeza the fourth time, the fourth time is not sunna. Akiongeza the fourth time, yeye anasukutua, kisha maji labda ya penye yaingie, pia yule saumu yake imevunjika. Why? Because ile mara nne ambayo amesukutua, it is not something that is recommended. So asifanye, mbona anafanya? Ni makruh. Tamam. Another point we are also going to talk about is zile mabaki za chakula zinazobaki huko. Ha? Vyakula vikibaki kwenye meno, labda mtu hakupiga mswaki kabla ya fajr, amekula daku akarudi kulala, ha? Akiamka asubuhi kuna vyakula. Tamam? Hivi vyakula lazima vitoe, hawezi kuvimeza, hafai kumeza. Akimeza kwa kusudi, akimeza kwa kukusudia, intentionally, he swallowed, anatoa kisha akameza, the sawm is broken immediately, sawm inakuwa broken. But ikiwa si makosa yake, ye hakutaka, imetoka yenyewe, mara yeye amemeza mate ikashuka pamoja, and he swallowed it accidentally. He swallowed the particles accidentally. The sawm is valid and it's okay, and he does not get any sin. Tamam. He does not get any sin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Now, the fourth pillar, and that's the last pillar, inshallah. The fourth pillar amongst the pillars of sawm ni avoiding removal of sperms, or we can say, to be precise, avoiding masturbation. Avoiding masturbation. One should not masturbate during the day. Of course, masturbation is haram. But if he does it during the day in Ramadan, the sawm becomes invalid. The sawm is broken.
Hata kama si, he won't do it on his own. This is something for the married people. Maybe it just like playing with the wife. Huh? Maybe he's playing with the wife till he releases sperms, the sawm becomes null and void. It becomes broken. So if he removes sperms because of touching, tamam, or maybe playing with his wife, like kissing his wife, then he removes sperms, immediately the sawm becomes broken. And it is haram to kiss the wife or play with the wife in a seductive manner if you know that you will remove the sperms. It is haram. Mtu ambaye anajua hii itainua shahwa, itazidisha matamanio kule kucheza na mke wake, ikiwa anajua itazidi italeta matamanio, basi it is haram to do that. It is haram maybe to kiss her. Huh? For when he kisses her maybe, then removes the sperms, saum isha nini? Ishavunjika. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So that is the final pillar. And we mpaka hapa tutakuwa tumemaliza these pillars, but there are some points to talk about general ahkam za saum. Ya kwanza ni, for example, mtu anakula daku, suhur. One is eating suhur, he thinks kuwa bado alfajiri haijafanya nini, haijaingia. So anakula because anadhani bado alfajiri iko. Akakula akakula, akimaliza, akitoka nje labda ama akiangalia saa, ye labda alikuwa anaona ni giza akadhani it's still maybe 3 am. Akija akiangalia saa it's about 6 ama 5:30, yani alfajiri ishaingia. What is the ruling? We say that this person hana madhambi. Tamam? Hana nini? Hana madhambi. The first thing ni kuwa mtu kama huyu hana madhambi, lakini saumu yake, his fast is not valid. Saumu yake si sahihi. He must fast after that. After Ramadan lazima alipe ile saumu. Tamam, lazima ile saumu baadaye afanye nini? Alipe. Huyu kwa ajili alikula akidhani ni usiku, kumbe mchana ushaingia, kumbe alfajiri ishaingia. Mtu kama huyu lazima baadaye afanye nini? Alipe. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama opposite, mtu ale ile jioni sasa. Mtu ale nini? Ile jioni. Huyu tumesema hana madhambi huyu. Lakini mtu mwingine ale jioni akidhani kuwa magharibi ishafanya nini? Ishaingia. Akidhani kuwa magharibi ishaingia. Mtu kama huyu, scenarios are a bit different. Ikiwa amefikiria kuwa maghrib haijaingia, he's thinking that maghrib has not afwan, he's thinking that maghrib ishafika. Kama amefanya ijtihad, yani labda alikuwa na saa, akiangalia saa, yeye anajua kwenye timetable ni 6, maybe 6:20, 6:30. Akiangalia saa 6:30 ishafika, bali 6:40. Akaenda akala, ewe kumbe saa yake iliharibika maybe the previous day ikawa imekorogeka, so that was a mistake. Akija akiangalia kwa simu maybe it is 5, so alikuwa amekosea. Such a person hana madhambi, lakini pia saumu yake ni nini? Imeharibika, lazima alipe. Huyu, this is for the person who tried to look, yani he made an effort kujua je, maghrib ishafika ama haijafika, na ile ijtihadi yake ikamfikisha kuwa maghrib imefika, so he made a mistake. Huyu pia hapati dhambi, lakini saumu yake si nini? Si sahihi. But there is another kind of person ambaye hakufanya ijtihadi yoyote, yeye ameketi akasema nadhani maghrib ishaingia, without any dalili, without any proof, without any like searching, making an effort and all that. Hakufanya effort yoyote. Such a person akila, then ajue kumbe mimi nimekula ndani ya time, ilikuwa kabla ya maghrib. For example, akala kisha kija kiangalia saa anaona ewe saa hii 6 ndo inafika saa hii. Mtu kama huyu, kwanza, kitu cha kwanza anapata madhambi because he didn't make an effort. That is the first thing. The second thing, saumu yake imeharibika. The second thing ni kuwa saumu yake imeharibika na ni lazima baadaye alipe. Tamam. Na tukisema kuwa anapata madhambi, it means lazima alipe immediately after Ramadan. Immediately after Eid lazima alipe hiyo saum. Immediately after Eid lazima alipe hiyo saum. Tamam. Another point is ile ya umushak ambayo tumezungumzia, ile ya umushak ambayo tulizungumzia, tulisema mtu ambaye ile ya umushak hatufai kufunga, lakini during the day mtu akatuletea habari yaqin, Akatuletea habari ya nini? Ya yaqini. Akatuambia saum, afwan, jana niliona mwezi. Jana nilifanya nini? Niliona mwezi mimi. So now we are sure that he saw. Si story ya hearsay, si maneno tu fununu fununu za watu. La, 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 la. Someone came and confirmed, I saw the crescent. So tukajua kuwa ewe kumbe leo ni mwanzo wa Ramadhani. Basi mtu kama huyu lazima ajizuie asile, because amepata habari during the day, lakini yeye hakuweka intention. Basi mtu kama huyu lazima ajizuie asile kitu. That's the first thing. Then the second thing, baadaye atalipa. Baadaye atafanya nini? Atalipa. Naam, masala mengine ni mtu ambaye kuna siku zilimpita Ramadhani iliyopita, maybe one was sick, ama mwanamke alikuwa katika siku zake, so 2-3 days hakufanya nini? Hakufunga, So lazima alipe, lazima afanye nini? Alipe. Na ule ulazima, ikiwa yule mtu anapata madhambi kwa kuacha kufunga, yani mtu labda amekula kwa kusudi, yeye jeuri yake tu amekula, such a person lazima alipe immediately after nini? After Idi. Tamam, kila anavyochelewa anazidi kupata madhambi. But there is another person ambaye hakuacha kwa kusudi, yani huyo mtu amefanyaje? Alikuwa mgonjwa ama ni mwanamke yuko katika siku zake. Mtu kama huyu atawacha na ana ruhusa alipe, atake their time, atalipa baada ya 2 months, baada ya 3 months, baada ya 4 months, hana shida, huyu hapati dhambi. Lakini it is prohibited for this person to delay kulipa mpaka Ramadhani nyingine ije. Hafai kuchelewesha ati achelewe mpaka Ramadhani ya pili ije. For example, sasa tuko 2025, 2024 kuna siku mbili tatu hakufunga, achelewe mpaka 2025 haja nini? Hajalipa. Ramadhani hii hajalipa na imeingia Ramadhani hii, ni haramu. Hii ni nini? Ni haramu. Na akichelewa kama hivi, basi ule mwezi baada ya Ramadhani lazima alipe, na juu yake lazima atoe fidia. Every day atoe ile mud about 700 grams ya mchele yenye tuliongelea. Ha? Kwa hivyo labda mtu waliyadhu billah, maybe a certain time alikuwa hafungi fungi, ana machezo machezo, ama anakula kula kisiri siri and all that, ajue kuwa zile Ramadhani zote zilizopita ambazo aliziwacha, lazima kwanza alipe. Uliwacha siku mbili, lazima ulipe. Kisha kama ilifika mpaka the next Ramadhan, utalipa siku mbili, na at the same time utatoa fidia ya siku mbili, like a penalty ya siku mbili, like 700 grams for this day, 700 grams for the second day. This is a must. Na ikiwa atachelewesha Ramadhan mbili, basi ina multiply kule, ile penalty inakuwa multiplied. For example, yeye amewacha 5 days kabla ya miaka 5, so Ramadhan 5 zimepita, tumwambia atalipa 5 days na at the same time atalipa fidia ya each day 5 times kwa ajili ya Ramadhani 5 zimempita. I think this is a bit clear. Naam. As for another point is about the ladies. Siku hizi kuna dawa dawa wanawake wanaweza kutumia kuchelewesha siku zao. Some of the women might use such drugs ama drugs, yani medicine ambazo zinawazuia wasipate hedhi. What are the rulings? What do the ulama say? The ulama say the woman is permitted to do that if she wants. Maybe anataka kufunga Ramadhani yote. The woman is permitted to do that if she wants, but with specific conditions. Kitu cha kwanza, ile dawa isiwe inamdhuru. That actually is the only condition. Zile dawa zisiwe zinamdhuru. If the medicine harm the woman, harm the lady, it is prohibited for her to use such medicine. It is prohibited for her to use such medicine. And even tukisema it is permitted afanye hivi, tujue kuwa it is better. Maulama wanatuambia it is better for such a lady afanye nini? Afwan, it is better for such a lady au any lady, ni bora kwa mwanamke aendelee tu na ada yake, because Allah amemwekea ada yake ni 7 days ama 6 days ama 5 ama 4, ala hasab, wanawake ni tofauti. Ni bora aendelee tu na ada yake, na zile siku ambazo ada yake itakuja asifunge, kisha baadaye alipe. This is the best thing, because wanatuambia maulama, and this is something madaktari ndio watakuwa wanajua zaidi, like taking these chemicals changes the menstrual cycles. Changes the menstrual cycle na inaweza kuleta complications. Unapata labda mwanamke anakuwa mgonjwa na mambo kama hayo. Naam. Kwa hiyo these are the things that we wanted to talk about saum. Kumebakia masala mamoja, inshallah tutaweka in the next class about tarawih, na tutamalizia pia na zakatul fitr.
Lakini the things that we've mentioned generally about the sawm, that will be enough. These are just the basics. These are just the basics. Kila mtu ana uwezo wa kuzungumza na mashekhe wa sehemu zao, waulize maswali, wapate kujua personal issues that affect them in these things that we've mentioned about the ibadat, from tahara to salah to now sawm, because it's like we've completed the sawm. There remains the part about tarawih, kitu kidogo tu tutanabahishe, and zakatul fitr. Naam, inshallah tutaendelea katika darasa ijayo. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.